Jioni ya leo kwa masikitiko makubwa kuwatangazia msiba ambao umetupata katika kwaya yetu kwa kumpoteza mwimbaji mwenzetu Dada Rose Kateti ambaye amekuwa mwimbaji wa The Light Bearers kwa muda mrefu.
Binti mtunzi wa nyimbo, mwimbaji mzuri sana, binti mnyenyekevu, mwenye tabasamu muda wote. Naipokea hii habari kwa masikitiko, lakini kwa matumaini makubwa kwamba Yesu akija mara ya pili, tunaamini kabisa kwamba Rose tutakutana naye. Mungu atusaidie sisi tulio hai, na watia moyo waimbaji wenzangu. Mungu awatie nguvu kwa maumivu aliyokuwa nayo. Mungu amekubali apumzike, pamoja kwamba tumeumia sisi, lakini tupokee lile ambalo Mungu ameruhusu liwe, ili tujiandae na sisi kwa ufalme unaokuja. Tunaamini tutamuona tena.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, kwa maana matendo ya Bwana ni makuu sana.
Nimekuwa naye kwa muda mrefu toka zamani. Alikuwa ni binti ambaye alikuwa hajui hata kununa, alikuwa anacheka na kila mtu, binti mchangamfu, binti mchapakazi.
Kipindi chote ambacho tumekaa naye almost kama miaka 6 mfululizo nimekuwa nikiimba na Rose, hatukuwahi kukwazana. Zaidi sana alikuwa ni mtu ambaye ukikosea utafanya jambo, hata ukichelewa mazoezi atakuita anakuambia, mdogo wangu umekosea hapa, umefanya hivi, umefanya 1 2 3, basi rekebisha na uwe mtu fulani. Ikitokea siku haujaja, Rose alikuwa na uwezo wa kukutafuta na kukuuliza kwamba Yohana, vipi leo mbona hujaonekana?
Sama ya 2016 ndio nilimfahamu Rose vizuri tulipofanya naye mission trip Uingereza, akiwa naimba Light Bearers, mimi nilikuja kama mhubiri. Mambo mawili ambayo ninayakumbuka vizuri na yaliyokuwa mbaraka kwangu kutoka kwa Rose. La kwanza ni utulivu. Rose ali respond kwa kila kitu kupitia tabasamu. Akiwa under pressure alikuwa na tabasamu, akiwa calm na mwenye furaha alitabasamu. Mkionana na Rose cha kwanza atatabasamu kabla hata mjasalimiana. Alikuwa binti mtulivu sana. Jambo la pili ambalo nililiona kwa Rose na lilikuwa mbaraka ilikuwa ni akili. Alikuwa binti mwenye akili nyingi na uwezo mkubwa wa kufikiria. Pole kwa Light Bearers, pole kwa familia ya Rose, pole kwa kanisa, na tunaisubiria asubuhi ile njema tutakapoliona tabasamu la Rose tena. Bwana awape subira nyote.
Sasa mwenzetu amefariki na tumejipanga kusafiri. Amegusa maisha yetu, pia nafsi zetu zimeguswa kutokana na huu msiba. Ndio maana tunaenda. Angekuwa mtu ambaye hakuwa na impact yoyote katika kikundi cha LB, sidhani kama kuna mtu angehangaika kuondoka na kwenda. Na sio tu LB, kwa huduma ambayo ameifanya kwa muda wote kabla hajaanza kuumwa na afya yake kuzorota, inaonekana kwamba ameenda katika effort nyingi, akiwa masomoni hapa Dar es Salaam, akiwa intern, lakini baada ya kuanza kazi zake katika huduma nyingi ambazo LB imekuwa ikifanya, na yeye amekuwepo na safari nyingi ameshiriki. Kwa hiyo inaonekana ni mtu ambaye alikuwa anagusa maisha. Hakuwa mtu maarufu, hakuwa mtu mkubwa mwenye jina kubwa, lakini kwa huduma ambayo amekuwa akifanya, ndio maana wote tumepanga ratiba yetu tuelekee huko, kwa sababu amekuwa akigusa maisha ya wengi.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu ambako ushirika wake uko, kwaya The Light Bearers, wazazi, washiriki wote, marafiki wa The Light Bearers ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ambako tumehudumu. Bwana awafariji katika kipindi hiki kigumu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, na jina lake lihimidiwe. Amen.